Ni Jumanne ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini kukuletea kipindi hiki. Jina langu ni Alex Malanga. Kama ilivyo utamaduni wetu, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Julius Matias, mhariri msaidizi wa biashara wa Mwananchi, yeye anamjuza msomaji yale waliyomwandalia kwa siku ya leo.
Baada ya vyama vya siasa kujikita zaidi kwenye kujadili mwenendo wa siasa nchini, Chama cha Demokrasia kimebadili mwenendo huo na sasa kimekuja na mjadala, hoja nzito kuhusu mwenendo wa uchumi tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani. Lakini pamoja na hilo, ndani ya chama hicho wamekumbwa na dafrao. Wakati sakata la akaunti ya Tegeta Escrow likiwa mahakamani, mmoja wa watuhumiwa wake Seti, bilionea Seti, ametibiwa katika hospitali ya Walalahoi, tofauti na ilivyozoeleka. Lakini katika gazeti lako pia utapata taarifa za wajumbe wa Barrick Gold, kampuni mama ya acacia inayochimba madini ya dhahabu nchini, wamekuja kwa ajili ya kufanya majadiliano na serikali ili kupata mwafaka wa mapungufu yaliyopo kwenye mkataba, biashara na mchakato mzima wa biashara ya madini nchini. Pamoja na hilo, gazeti la Mwananchi linakuletea uchambuzi wa mwenendo wa sekta ya fedha, hasa kwa kuzingatia kwamba benki nyingi zimetoa taarifa zake za fedha kwa robo ya pili ya mwaka huu inayoishia Juni. Lakini kwenye michezo, wachezaji wa soka waliopo nje ya Tanzania wamefanya vizuri na kuling'arisha taifa nje ya mipaka.
Baada ya kuangalia gazeti la Mwananchi, na sasa tuangazie gazeti la The Citizen, ambapo John Namkwae, mmoja kati ya waandishi wa habari wa gazeti hili, yeye anatuambia ni kitu gani japo kwa ufupi ambacho amemwandalia msomaji kwa siku hii ya leo.
Gazeti la The Citizen siku ya leo na habari mbalimbali kama ilivyo kawaida yake, na habari ya kwanza ni kuhusiana na taarifa ambazo zimetolewa na benki kubwa kubwa hapa nchini ambazo zimeonyesha namna gani faida za benki hizi zimekuwa zinaendelea kushuka. Na habari ya pili ni kuhusiana na ripoti ambayo imetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambayo kutokana na tafiti ambayo wameifanya kwa kipindi cha mwezi Januari mpaka mwezi Juni mwaka 2017 imeonyesha kumekuwa na ongezeko la vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Na habari ya tatu ni kuhusiana na timu ya Barrick ambao wako hapa nchini kwa ajili ya kufanya mazungumzo na serikali kuhusiana na kodi ambayo kampuni hii inadaiwa, pamoja pia na swala la usafirishwaji wa mchanga wa dhahabu kuelekea nje ya nchi. Na kwa upande wa habari za michezo, gazeti lako la The Citizen leo nakuletea taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya riadha ambayo imeelekea nchini Uingereza kwa ajili ya michuano ya mashindano. Sorry. Kwa upande wa habari za michezo, gazeti lako The Citizen leo imekuletea taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya riadha ambayo imesafiri kuelekea Uingereza kwa ajili ya michuano ya dunia. Na waziri mwenye dhamana, waziri wa michezo Harrison Mwakyembe ametoa tamko kwa timu ya taifa. Sasa kupata kufahamu undani wa habari hizi, hakikisha unapata gazeti la The Citizen siku ya leo bila kukosa.
Tuhitimishe kipindi chetu cha MCL Magazetini kwa kuangalia gazeti la Mwanaspoti, ambapo Saidi Pendeza, msanifu wa gazeti hili, yeye anatuambia kuna nini katika gazeti hili kwa siku ya leo.
Ya, katika habari kubwa hii leo kwamba katika gazeti letu la Mwanaspoti kocha Omogi ameandikishana na mshambuliaji wake mpya Emmanuel Okwi. Je, wameandikishana nini? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine kubwa ni kuhusiana jezi ya Msuva. Mchezaji aliyekabidhiwa jezi hiyo amepagawa. Je, ni mchezaji gani na amesema nini? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine kubwa ni kuhusiana na mkongwe wa Yanga amezungumza kitu kuhusu kiungo mpya wa timu hiyo Rafael Daudi. Je, amesema nini? Basi utakutana na gazeti la Mwanaspoti hii leo utakutana na habari hiyo iliandikwa kwa kina. Katika upande wa habari za kimataifa, Nemanja Matic amempa jeuri Jose Mourinho. Je, jeuri gani hiyo? Basi kupata gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine ni kuhusiana kocha wa Liverpool ameingilia mawindo ya Arsene Wenger. Je, ni wapi Na ni mchezaji gani ambaye watu wanaanza kumfukuzia? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine kubwa ni kuhusiana na kocha Antonio Conte wa Chelsea amemzungumzia striker wa Spurs Harry Kane na mchezaji huyo amemjibu. Je, amemjibu kitu gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari hiyo na makala nyingi, rekodi zinazosubiriwa kuvunjwa kwenye ligi kuu ya England msimu ujao, na nyingine top 5 nyingi za soka zinahusiana na wachezaji ambao mastriker Pep Guardiola aliwapiga chini. Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hizo habari. Nashukuru.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya MCL Magazetini kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili kupata mwendelezo wa habari hizi. Asanteni na asubuhi njema.